Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, Ndugu Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi Malweni Nchimbi, washauri wa Rais Mheshimiwa Lukuvi, usimama wako, Mheshimiwa Sophia Mjema na Mheshimiwa Muyungi. Tambue pia uwepo wa Bwana Siwa wetu, waheshimiwa mabalozi, Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo wa ITALY na Mheshimiwa Hassan Mwamweta wa Ujerumani na Vatican, Ujerumani na Vatican. Asante. Na ziara ya Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete mwaka 2007. Kwa bahati nzuri ziara ile ya Rais Kikwete 2007 nami nilikuwemo kama waziri. Kwa hiyo leo narudia nikiwa mkuu wa nchi. Hivyo nimekuja kufanya ziara ya kitaifa kwa mwaliko wa Papa Francis. Nikiwa ziarani pia nitapata fursa kuzungumza na Kardinali Pietro Parolin ambaye ni waziri mkuu wa pale Vatican. Nitamfikishia Papa salamu za heri toka kwa Watanzania. Tazungumza pia mahusiano kati ya Tanzania na Vatican ambao unagusa maeneo mengi muhimu kwa ustawi wa watu wetu, maeneo ya elimu, afya, mazingira, maji na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba Vatican ilikuwa na inaweza kuwa, inaendelea kuwa, kutoa mchango mkubwa kwa Tanzania. Tupate kuwasikiliza na nyinyi mpate kutusikiliza. Nitumie fursa hii sasa kuwapa taarifa kidogo ya yanayoendelea nyumbani. La kwanza ni ile nililolitanguliza kwamba jana tulipata msiba mkubwa na shughuli za kumsiri mwenzetu zinaendelea, nasi tulio safarini tutawahi kurudi kwenda kwenye mazishi. Lakini pia niseme nchi yetu iko salama. Tunaendelea kudumisha amani, utulivu na umoja wa kitaifa kama mambo mengi aliyoyasema mwanangu Mheshimiwa January, yote yanatekelezeka kwa sababu nyumbani kuna umoja, usalama, utulivu na umoja wa kitaifa. Kuhusu siasa, tunaendelea kuimarisha uhuru wa kujieleza na kuhamasisha siasa za kistaarabu na zinazolenga kuleta maendeleo ya watu. Tunasisitiza kustahamiliana na kuzingatia sheria ili siasa zetu kisiwe chanzo cha mitafaruku au machafuko. Vyama vya siasa vinaendelea kufanya shughuli zao kwa uhuru kabisa. Wanaotaka kuandamana tunawaambia ingieni barabarani, tutawalinda. Wanakwenda we mpaka wakichoka wanakokwenda, wanafika wanafanya yao, hayatawanyikeni, wanatawanyika. Wanaotaka sio kufanyaje, tunawaruhusu. Mtu anatamani kusema, tunaambia kiwanja hichi hapa, jukwaa hili hapa. Anasema we, akimaliza yashuka baba, nenda zako, anaenda zake. Kwa hiyo tunaendelea kutoa uhuru kwa watu kufanya siasa zao. Kuna yale mazoea ya muda mrefu ya siasa za madaraka, kupakana matope na kuzushiana kama zilivyosemwa hapa. Bado zipo, hatukatai, bado zipo, na nadhani mnazisikia watu fulani wakisimama hivyo, lakini tunaendelea kumanage. Mbali ya hayo, tunaendelea kutoa uongozi katika mrengo wetu wa kujenga siasa za kistaarabu, za kujenga hoja na zinazolenga kuleta uwajibikaji na sera mbadala kwa ustawi wa taifa letu. Na tusitegemee vingine vyovyote vile zaidi. Sababu taifa sasa hivi lina mama, na mama kazi yake ni nini? Kulea, si ndio?
Mama kazi yake kustahamili. Mama kazi yake kuhakikisha nyumba ina usalama, si ndio? Kwa hiyo mama yuko kwenye nafasi ya juu ya taifa, tegemee taifa liendelee kutulia zaidi. Jitihada zetu za kuimarisha misingi ya utawala na sheria zinaendelea kutambulika kote ulimwenguni. Mwaka jana tulipata heshima ya kuwa wenyeji wa mkutano wa Afrika wa haki za binadamu na watu wa mwaka 20, yani mwaka jana, na mwaka huu 2024 tutakuwa wenyeji wa mkutano wa mawaziri wa sheria ya Jumuiya ya Madola. Sasa nchi zinazofuatwa kufanya mikutano hiyo ni zile nchi ambazo zinafuata utawala wa sheria, utawala bora na ina observe haki za watu au haki za binadamu. Kiuchumi, nchi yetu inazidi kufunguka, biashara zinaimarika na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kila siku bila bugudha. Licha ya madhara ya COVID-19, kupanda kwa bei ya mafuta kutokana na vita ya Ukraine na Urusi, bado nchini kwenu Tanzania tumeweza kudhibiti mfumuko wa bei.